Au watatu, pengine kuwepo kwa Djigui Diarra golini pale ama Young Africans, wewe kama golikipa wa timu ya taifa Tanzania, Young Africans na ni mzawa kabisa, pengine kuna kitu gani ambacho unajifunza mbele ya Djigui Diarra akiwepo katika?
Mimi nadhani si kwangu mimi, mimi nipo naye kwa muda mrefu na train naye, namshuhudia akicheza mechi. Nadhani kwa magolikipa wengi walikuwa katika ligi hii wana mengi ya kumzungumzia mazuri Djigui, kwa sababu hata yeye mwenyewe unaona bora anacheza vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo ni vitu vingi sana ambavyo naviona kwake, si vinanitengeneza.
Jambo gani umejifunza kutoka kwake katika msimu ambao umecheza naye?
Japo ni mtulivu mkubwa sana, ni golikipa ambaye yani unamuona na kuvutia.
Tuzungumzie msimu ni nusu msimu sasa. Young Africans, wewe kama mchezaji mnaonaje hasa ukizingatia ushindani ambao mnaupata kutoka vilabu vingine?
Ya hicho ni kitu kizuri sana. Kwanza kuziona timu za ligi kuu zikikua ni vizuri, kwa sababu mpaka tunapelekea sometimes kusare, na maana ni ukuaji wa vilabu vingine, sio kwamba sisi sio bora, ila ni ukuaji wa timu nyingine. Hicho ni kitu kizuri, wanatupa challenge, na maana fundisho lake ni kwamba end of the day hakuna bingwa rahisi. Kwa hiyo lazima upambane uweze kuwa champion.
Ipi unaiona ni changamoto kubwa msimu huu?
Nadhani bado msimu ungekuwa umeisha ningeweza kukwambia, lakini kwa sasa ni bado tunaendelea kupambana kuweza kufikia malengo, na ending msimu utakapokuwa umeisha pale sasa nitaweza kuambia changamoto ni moja. Sasa hivi ningesema changamoto afu mwisho wa siku ikawa isionekane, inakuwa sio changamoto.